Karibu mtazamaji wa PMTV, tunaendelea tena taarifa zetu za kutwa nzima hii leo katika upande wa matukio ya kijamii pamoja na kisiasa, ambapo Baraza la Umoja wa Vijana la Chama cha Mapinduzi UVCCM katika mkoa wa Tanga kwa pamoja limejadili kwa kina maslahi ya vijana wa mkoa huo, ambapo kwa kauli moja wametoa tamko la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazofanya katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa baraza hilo iliyofanyika katika ofisi kuu ya chama hicho katika jiji la Tanga, mwenyekiti wa baraza hilo Ramadhani Omari amesema Rais Samia ameendelea kugusa maisha ya vijana katika mkoa huo. Baraza hilo pia kwa pamoja limedhamiria kuchangia fomu ya urais wa Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi cha shilingi 300,000, ambapo pia itawasilishwa kwa katibu wa chama hicho ndugu Suleiman Sankwa. Baraza hilo pia wameikumbusha serikali kupitia Wizara ya Vijana kutekeleza agizo la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa la kuitaka Wizara ya Vijana kueleza kwamba ifikapo tarehe 15 Januari 2024 suala la mikopo ya asilimia 10 katika halmashauri lio limepatiwa ufumbuzi, ambapo wameitaka serikali kuweka mkazo wa kutekeleza agizo hilo. Baraza hilo limewataka viongozi wote wa kuchaguliwa kujitathmini na kutafakari namna ambavyo wamehudumia wananchi wakati wa uongozi wao kabla haujafikia maamuzi ya kugombea tena uongozi katika chaguzi za 2024 kwa serikali za mitaa na 2025 katika uchaguzi wa bunge na rais. Baraza la UVCCM limesema haliridhishwi na namna ushirikishwaji wa vijana katika miradi inayotekelezwa katika mkoa wa Tanga ikiwemo wilaya za Mkinga, Pangani pamoja na Muheza, ambapo amemtaka mkuu wa mkoa huo Waziri Kindamba kusimamia na kuongeza wakandarasi ambapo wanatekeleza miradi katika mkoa huo, kuhakikisha miradi yote itakayotekelezwa kwa ngazi zote vibarua wapewe vijana wa maeneo husika. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo tumeweza kupa kwa siku ya leo katika masuala mazima ya kisiasa. Mimi naitwa Juma Idi, ripota wako. Mpaka time nyingine, endelea kufuatilia vipindi vya PMTV Tanzania kupitia Instagram, lakini pia kuna TikTok pamoja na Twitter. Kule pia utaweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.